Karibu tena Tubone Media na mahali ambapo unapata kuhusu tetesi za usajili na vitu vinavyoendelea vya kimichezo. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mwanafamilia wetu na usipitwe video kali kutoka kwetu. Na hali ndani ya Simba inazidi kuwa chafu baada ya kupoteza mara nne mfululizo dhidi ya watani wao hao wa Yanga. Sasa kuna tetesi nzito kuwa kocha Fadlu Davids anaweza kuondoka na kujiunga na mabingwa wa Morocco Raja Casablanca. Sasa hii ni tetesi ama ni kweli? Hebu tuchambue zaidi ndani zaidi. So kama wewe ni mara kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe ili usipitwe na content kali kutoka kwetu. Na Simba imekuwa kwenye wakati mgumu sana msimu huu, hasa baada ya kupoteza mechi nne mfululizo dhidi ya watani wao wa Yanga wakiwa chini ya uongozi wa kocha Fadlu Davids, na mashabiki wameanza kupoteza imani na kocha huyo Fadlu Davids, huku akidai timu inahitaji mabadiliko makubwa sana. Katika michezo hiyo minne Simba imefungwa jumla ya mabao 9 huku ikipata magoli mawili tu pekee, na hii ni takwimu inayotia wasiwasi klabu kubwa, hasa klabu kama Simba. Na kwa upande mwingine Raja Casablanca ni moja kati ya klabu kubwa barani Afrika na wengi tunaitambua ukubwa wa Raja Casablanca hapa barani Afrika, wakiwa na historia ndefu ya mafanikio kwenye ligi ya mabingwa, na hii inatokana na kuvutia makocha wakubwa na kutoa pesa kubwa sana ili kuwavutia makocha wakubwa na wachezaji wakubwa. Tunaujua uwezo wa Raja Casablanca, na kama taarifa hizi ni za ukweli, basi Fadlu Davids anaweza kuiona hii ni kama nafasi ya kujiimarisha kimataifa na kupata changamoto sehemu nyingine. Lakini sasa hemu tujiulize, je, Simba itakuwa wapi bila kocha Fadlu Davids ikiwa kweli ataondoka? Hii itakuwa pigo kubwa kwa timu, kwani tutakumbuka kwamba Simba inahitaji kuingia kwenye mashindano ya CAF Champions League, na kama tunavyokumbuka kwamba Simba imeingia kwenye mashindano ya CAF Champions League na mechi yao ya kwanza wametoka na ushindi wa goli 1-0, na baadhi ya mashabiki wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na wengine wakisema kocha Fadlu Davids aondoke, ameshindwa kuwa na mbinu mpya kwa ajili ya kuijenga Simba, lakini wengine wanahisi huenda tatizo sio kocha pekee, bali pia wachezaji na uongozi. Wengine wanasema kwa mitazamo yao ni kwamba sio kocha pekee, bali pia kuna uongozi na wachezaji wenyewe nao wana shida humo ndani. Na kwa sasa tetesi inasema Simba wapo tayari kumleta kocha mpya endapo kocha Fadlu Davids ataamua kuondoka. Majina kama Nasri Nabi, Multini Saldovic almaarufu kama Micho na wengine yameanza kuzungumzwa mitandaoni. Mashabiki wa Simba na wapenzi wa soka kwa ujumla, hii ni taarifa kubwa. Je, unadhani kocha Fadlu Davids akienda Raja Casablanca ni uamuzi sahihi kwake au kwa Simba? Tuachie maoni yako hapo chini. Je, wewe unadhani kocha Fadlu Davids anachotaka kukifanya kwenda Raja Casablanca yupo sahihi? Na wewe unaamini je, kocha Fadlu Davids aondoke? Tuachie comment hapo, ingawa watu wameachia ma comment nyingi na wengine wakisema kwamba kocha Fadlu Davids aondoke, ameishiwa mbinu, lakini wengine wakiamini kwamba sio kocha Fadlu Davids tu, ndani ya Simba Sport Club kuna mgawanyiko kati ya viongozi na wachezaji wenyewe. Sasa wewe unayetuangalia, je, maoni yako ni yapi? Achia maoni yako hapo chini, na kama bado hujasubscribe, wakati wako ndo huu, hakikisha umesubscribe channel yetu na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata video kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye, see you next time.